Wana tupo hapa, vijana, nazungumza vijana, tunaelewa sisi tunachukuaga mikopo vipi. Yaani mtu anakupigia simu, kuna issue imetokea sehemu, kuna sehemu bwana kuna hela. Watu mimi kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya mambo ya ubunge huku kuna siku nishaiku wazee mtanisamee kidogo kwa sababu mimi mwakilishi wa vijana. Kwa hapa sasa hivi naongea na wana. Mnajua kama tunapigiana simu bwana kuna mchongo jiji. Afu wale unaanza kuwaelezea kwamba masharti bwana lazima tuna kikundi. Ndio unawaita wana wanajikusanya pale, yani hata hamna idea mnaenda kufanya nini. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hizi hela kurudi, ndugu yangu wa ofisi ya PM, hizi hela kurudi ni issue. Na unfortunately pia kuna kitu kingine cha pili. Hizi pesa especially ukizungumza 442 zile za halmashauri 10% zile wanasiasa wanazitumia kisiasa. Kwa sababu kwanza mtakumbuka zinakujaga zinatoka mwisho mwisho karibia na uchaguzi hivi. Kwa sababu kuna diwani pale nini, watu wanatengeza michongo, wanaeka watu wao. Kwa hiyo hizo hela kurudi ngumu. Kuna mtu hapa katoa idea, nafikiri ile idea nzuri. Tutajaribu kuona namna kufanya, kushauri. Kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba pesa za serikali zinaonekanaga kama shamba la bibi. Watu wanachukua, wanaondoka nazo. Lakini pia mimi kama mwakilishi wa vijana, na mimi wana nawajua, wanawake hawanaga shida. Shida ni wana hela ndo hawarudishi. Kwa sababu sisi ndo tuko wengi. Yaani vijana ndo tuko wengi. Tunakopeshwa pesa irudi. Badala unatakiwa uchukue mmoja, ukirudisha wakopeshwa wengine. Mimi nafikiri tukishindwa kuwapa taasisi za kifedha wasimamie ukopeshwaji na urudishwaji, of which wanafanya vizuri, tukishindwa basi tukopeshe facilities. Shida ni kwamba hatuna ajenda za kitaifa. Kama tumesema tunataka to develop, tunaweka 5 years development planning, tunaweka kipaumbele ni agribusiness, kilimo biashara. Vijana wanakopeshwa, wanachimbiwa visima, wanapewa ardhi, wanapewa greenhouse kama tunalima horticulture. Mimi pia naamini katika kilimo mno. Sasa mtu anaweza kashangaa mbunge anazungumza hapa wakati ana bunge pa kuzungumza. The thing is hatuzungumzi lugha moja. Wewe unaweza kuwa unafikiria hivi lakini mwenzako anafikiria hivi. Hatutachoka kusema, na mimi nitasema kwa sababu mimi natamani vijana ile dhana kwamba hatuwezi kuaminika, hatuwezi kukopesheka, tunafanya usanii usanii yaishe. Niliwahi kuzungumza bungeni nikaomba somo linaitwa life skills liwekwe kwenye mfumo wetu wa elimu, kwa sababu life skills ni stadi za kimaisha zitamfanya mtu awe na uthubutu, asiogope kuanza kwa ugumu akiwa anajua mbele kuna kitu atakifanya kikubwa. Watu wakimwamini wanampa nafasi. Tunaendaenda kwa sababu tunafanya mitihani ili tufaulu, tuende daraja linalofuata, tuende tupate vyeti. Lakini kijana ameeleza namna alianza kwa ugumu, lakini leo amerelax, kuna vitu anafanya.